Lakini pili, Mungu anasema kupitia maono, vision. Tatu, Mungu anasema kupitia sauti ya wazi. Mungu anasema kupitia sauti ya wazi. Lakini nne, Mungu anasema, yani sauti ya wazi ni very audible voice. Kwa mtu amekaa mahali anasikia sauti inaita, kama Sauli alivyoitwa, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Ilikuwa ni sauti ya wazi, Yesu anasema naye. Sauli anatembea kwa barabarani, kaanguka ghafla, alafu sauti inaita. Ilikuwa ni sauti ya wazi, very audible voice, sauti ya wazi ambayo inaweza ikasikika kabisa. Lakini Mungu anasema kwa sauti ya ndani, ina voice, sauti ya ndani ya moyo. Na hii unaweza ukawa umekaa hapo umetulia kwenye uwepo wa Mungu au umetulia mahali, unashangaa sauti ndani ya moyo wako inazungumza, toka mahali hapa, au fanya jambo hili, usipite njia hii, nitolee kitu hiki, fanya hivi na hivi, nenda kahudumu hapa. Kwa hiyo inakuwa ni sauti ya ndani ya moyo kabisa. Lakini namba tano, Mungu anazungumza kwa amani ya Roho Mtakatifu. Anasema na amani ya Roho Mtakatifu na iamue ndani ya mioyo yenu. So the peace of the Holy Spirit Mungu anaitumia kuamua. Huwa anawaambia kwamba amani ya Roho Mtakatifu ni kama mataa ya kijani barabarani. Kwa hiyo mara nyingine ndani ya moyo wa mtu kuna mataa, kuna mataa. Haya mataa, kuna mataa ya red na kuna mataa ya green. Ukifika barabarani, kama traffic anakuzuia usipite, kuna jam mbele au kuna haujaruhusiwa kupita, huwa yanawaka mataa ya redi, ni alama ya kwamba hauruhusi kupita, simama mpaka hali itulie, utapita baadaye. Lakini kama hali iko vizuri, unashangaa mataa ya kijani yanapiga. Kwa kadhalika, amani Roho Mtakatifu anafanya kazi hivyo. Akitaka kuambia kwamba usiende mbele, atakunyima amani, utakuwa hauna amani. Ukikosa amani, usilazimishe hilo jambo. Inawezekana kwenye mahusiano na mtu, alafu kila ukijaribu unaona hauna amani, unajilazimisha, hauna amani. Ukijaribu asubuhi hauna amani, ukipiga simu hauna amani, ukituma message hauna amani. Unasema nataka niombe zaidi nione kama labda kuna chochote, labda just to confirm. Lakini kukosa amani tu tayari ni lugha ya Mungu ya kuambia kwamba hapo ulipo sio sawa. Au ana amani, unapata amani tu. Ukipata amani yake ni kwamba ni sawa na mataa ya kijani nakwambia sasa njia ipo, you can move, you can go now. Kwa ni amani ya Roho Mtakatifu. Heshimu sana amani ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Usidharau amani ambayo iko ndani ya moyo wako. Hakikisha unaheshimu amani ya ndani ya moyo wako. Hiyo ni amani ya Roho Mtakatifu. Anasema na amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yenu. Lakini pia Mungu anasema kupitia neno lake. Mungu anasema kupitia neno lake ambalo limeandikwa Biblia. Mungu anasema kupitia Biblia. Unaweza ukawa hapa labda umeweza kwa Mungu anakuambia funua mstari huu, unafunua mstari, ukiona ule mstari unashangaa, this very scripture Mungu anakuelekeza kufanya kitu fulani. Au wakati unasoma Biblia, na huwa naambia watu unapokuwa unasoma maandiko, hakikisha una pick sauti ya Mungu kwenye maandiko. Wakati unasoma maandiko unashangaa ni Mungu anazungumza, na wakati unasoma Biblia, yaani unasoma Biblia unasikia sauti ya maandiko kabisa inapick, inakuja ndani ya moyo. Wakati unasoma neno la Mungu ukiwa uko makini, utakuwa unasikia sauti ya neno kabisa kwenye moyo wako inaingia. Au Mungu atakwambia soma hapa, utasoma hapa, utakuta kuna ujumbe wako, kuna maelekezo, kuna maonyo, kuna nini, na haujapanga usome. Mara nyingine unaweza kuwa umelala usingizi, unashangaa unaonyeshwa andiko, lisome hilo andiko, nalisoma. Au umekaa sehemu, Mungu anakwambia funua kitabu fulani, soma mahali pale. Unafunua pale, unasoma, kuna ujumbe wako na maelekezo ya Mungu. Kwa Mungu anasema kupitia neno lake, lakini pia Mungu anasema kupitia watu wengine. Mungu anasema kupitia watu wengine, wachungaji, manabii, mtu wa kawaida yote yule, Mungu anaweza kumpa ujumbe na akaufikisha kwako, akasema kwa niaba ya Mungu kwako. Lakini pia Mungu anasema kupitia circumstance, matukio. Matukio pia Mungu anasema kupitia matukio. Circumstance katika maisha ni lugha ya Mungu kuzungumza na wewe. Ndio maana kwenye kila circumstance make sure unataka ujue kusudi la Mungu ni nini kwenye tukio ambalo linapita. Sio tu nimefukuzwa kazi, sauti ya Mungu ilikuwa ni nini na Mungu anataka nijifunze nini hapa kwenye tukio la kufukuzwa kazi. Sio tu uchumba wangu umevunjika, no, kwenye uchumba kuvunjika umepick nini cha kimungu, umepata nini? Sauti ipi umeipata ya Mungu pale? Maelekezo yapi umeyapata pale? Nini umejifunza kwenye tukio la uchumba kuvunjika? Kwa hiyo pia Mungu anazungumza kwa habari ya matukio, circumstances ni lugha ya Mungu pia. Lakini namba 8 kuna silence, ukimya. Ukimya pia ni lugha ya Mungu. Mungu anazungumza, na nikuonesha ukimya unamaanisha mambo kama saba. Ukimya unamaanisha mambo kama saba. Lakini ukimya, when God is silent, tayari God is speaking. Kwa you must be able or you must be capable of picking the voice of God out of his silence. Mungu akiwa hazungumzi, tayari kuna sauti inatoka yo kusikia. Tayari kuna jambo la kujifunza. When God is silent, tayari kuna message inabidi uipate. Ni sawa na unaenda kumsalimia baba yako, baba shikamoo, alafu anabaki amekuangalia na tabasamu tu, hajajibu chochote. Tayari lazima upick kitu. Au baba shikamoo, alafu unaona amekasirika tu, hajajibu chochote, amekaa kimya. Tayari kuna ujumbe utaupata tayari. So when you pray, unavyoomba kwa Mungu au unajaribu kuzungumza na Mungu, alafu Mungu amekaa kimya azungumzi, hiyo tayari kuna kitu Mungu anamaanisha. Tayari kuna ujumbe Mungu anaucommunicate. Lazima uwe na uwezo wa kutosha wa kupata ujumbe wa Mungu. Na utaona maandiko yatuambia vizuri kabisa juu ya ukimya wa Mungu.
Watu walipokuwa wanaomba na Mungu ajibu. Lakini kuna kipindi cha ukimya kati ya kitabu cha Malaki na kitabu cha Mathayo. Kilikuwa ni kipindi cha ukimya kabisa. Ina maana gani kibiblia? So Mungu akinipa neema nitakufundisha juu ya ukimya wa Mungu.